Yes, aliyekwambia umechelewa basi kakudanganya. Wewe nguvu bado unazo na unaweza kufanya chochote kile katika maisha yako. Na wanasema hivi, anayekuamsha basi mwambie alale yeye, wewe bado unataka kuendelea kulala, aidha ni unapumzika au kuna mambo unayafikiria. Basi nikuleta katika update za ngumi za mandondi. Huyu ni kijana kutoka Tanzania anaitwa Karimu Mandonga aka Mtu Kazi. Leo hii alikuwa akipigana katika nchi ya Kenya, ambao alienda kupambana na bondia Victor Wanyonyi kutoka katika nchi hiyo, ambaye aliwahi kuwa bingwa wa Afrika katika uzito wa welterweight, lakini leo aliweza kuchakazwa vibaya mno na Karimu Mandonga akiwa na ngumi yake mpya inayokwenda kwa kampeni ya Sugunyo. Ameweza kujinasibu kuwa hii ngumi imetoka katika nchi ya vita Ukraine na imeibuka katika mabomu, hivyo haitaweza kumvumilia mtu na haiwezi kumwacha mtu salama. Huyo ndiye Karimu Mandonga. Akiwa nje ya ulingo huwa ana maneno kibao, lakini pia katika ulingo siku za hivi karibuni ameweza kuimprove na kufanya mambo mengi makubwa, akiwa ameshinda mapambano 4 mfululizo bila kupoteza pambano. Kwa mara ya mwisho aliweza kupoteza na bondia kutoka Tanzania, lakini sasa hivi Mandonga ameweza kuwachakaza watu. Mara ya mwisho alipoteza kwa Shabani Kaoneka, hajapoteza tena pambano tangia hapo. Mandonga ni kutoa vichapo na kuwachakaza watu kwa maneno na kwa ngumi. Anasema yeye akiwa nje ni mdomo, lakini akiwa ulingoni ni ngumi tu. Tukumbuke amekuja na ngumi kadha wa kadha ikiwepo Ndoige, lakini sasa hivi imekuwa ni Sugunyo ambayo imeenda kutumika nchini Kenya na kumwangamiza Victor Wanyonyi. Wa Kenya wengi wameweza kufurahia hilo na wameweza kujaza ukumbi wa KICC ambapo walikuwa wakimshangilia Karimu Mandonga. Vita ni kubwa, vita ni nyingi, lakini unaambiwa hivi, Mungu akikupa hakuchagulii siku wala saa. Endelea kunifuatilia katika platform zangu zote za Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Uncle Perfect underscore 98. Mimi nipo kwa ajili ya update zote za sports na update zote za burudani utazipata hapa hapa ndani ya Perfect Media TZ. Jambo kubwa ambalo unapaswa wewe kufanya ni kusubscribe. Baada ya kuwa umesubscribe una turn on notification. Asante. Lakini pia Karimu Mandonga ni kutaarifu kuwa amesema atarudi tena nchini Kenya mwezi wa 3 kupambana na mtu mwingine. Je, ile kauli ya Watanzania kwamba Mandonga tupo naye mpaka afie ulingoni ni kweli au vipi? Kwa maana huyu jamaa anapigana kama anacheza football. This is not right. Kwa maana mchezo wa ngumi ni mchezo ambao unahusisha mwili. Watanzania wengi wamekuwa wakisema kuwa Mandonga anapigana siku baada ya siku na ni jambo ambalo inawezekana likawa linahatarisha afya yake. Lakini je, madaktari hawapo? Mapromota hawapo? Wanaojua sheria za ngumi hawapo? Hilo ni jambo ambalo sisi tunaendelea kujiuliza na watu wote wapo. Hivyo basi tuendelee kuamini kwamba anachokifanya ni sahihi au ni haki. Huyo ndo Karimu Mandonga aka Sugunyo kwa sasa. Hii ni Perfect Media TZ, usitoke ndani ya kideo chako. Asante.